Leo niko na furaha kama kiongozi wa Embakasi South, nimetembelewa na ma chair ladies na niko na chairman wangu. Sisi saa hii tunaongea mambo ya Mombasa. Sisi Embakasi South tutafanya juu chini, tutajua vile tutaenda na ngamia, tutakuja na ndege, tutakuja na rocket, tutakuja na train. Abdulsamad, tunakuja Mombasa. Umefanya kazi mzuri watu wa Mombasa. We are going to celebrate our 20 years of ODM. We are going to celebrate our Baba. Baba ni mtu ambao ameokoa hiyo nchi. Ingekuwa sio baba, saa hii nchi ingekuwa na moto. Na watu wakae pole, wacha tuende vile baba anataka. Sisi ODM tunasema baba akisema left, baba akisema right, we are loyal to baba.
Ni left. Ni right.
Yes.
Sisi tunaomba kitu moja tu, yule mtu ambao ako na haki ni baba, yule mtu ambao anafaa kuongoza Kenya ni baba. Mumemnyang'anya baba ya kutosha, saa hii ni baba aende. Jana tumefurahi sana baba akisema hajafanya deal na Ruto. Hivyo ndio tunataka saa hii. Jameni, watu wa ODM, sisi ni chama ambao tuko na umoja, tuko na upendo na tunapenda baba. Mara hii tunafata baba. Baba wewe toa mwongozo, utaona vile tutasema tutafanya, na tuko nyuma yako. Asante. Chairlady, nataka pia usalimie.
ODM. Chungwa
Chungwa
Chungwa.
Nation.
Nation.
ODM.
Chungwa Nation.
Chungwa Nation.
Chungwa Nation.
ODM,
ODM.
Chungwa Nation, tupatane Mombasa. Chungwa Nation.
tupatane Mombasa.
Tupatane Mombasa.
Leo hii nina furaha nikisimama mahali hapa, mimi kama chair lady wa Embakasi South. Mwanzo kabisa tunashukuru baba yetu Raila Amolo Odinga kwa kutuandalia siku kama hiyo, tarehe kama hiyo. Furaha tele tunayo sisi timu baba, timu Chungwa. Enyewe mkituona tunang'ara ndani ya machunga. Machunga tumekula, tumeshiba chini ya baba yetu Raila Amolo Odinga. Tuko na furaha tele. Na baba tunakucelebrate. Tunaomba Mungu azidi kukuweka, uzidi kukua hai, ili tuzidi kukuona, tuzidi kung'aa.
Amen.
Leo hii tunaenda Mombasa jamani. Wangapi wanaenda?
Sote tunaenda
Wangapi wanaenda?
Mombasa twasi.
Mombasa twasija.
Allah.
Asanteni.
Okay, nimeshukuru sana.
Jina, jina, jina.
Kwa majina naitwa Steven Odhiambo Apindi. Mimi ndio chairman Embakasi South Constituency. Mwanzo nataka kuchukua fursa hii kwa kushukuru, ni shukuru baba na wanachungwa wale wamesimama kidete Nairobi mzima. Nataka kushukuru chairman wetu Honorable Aladwa, chairlady wetu Catherine Okoth kwa mipangilio yote wanaweka na maandalizi ya kwenda Mombasa. Mombasa sisi kama wana Embakasi South tunaenda, tumejipanga na tuko gangari. Sisi tutajibeba, hata hatuhitaji kusaidiwa. Wenzetu wale hawatakuwa kwa ile list. Sisi wenyewe tutajipanga, hata kama hatujiwezi tutahakikisha wengi tumeenda.
Tumeenda.
Na nataka kuchukua tena nafasi huu kupeana shukran kwa Honorable Sumra. Kila wakati tunapokuhitaji kama Embakasi South unajitokeza. Chairlady umeshikilia hapo vilivyo, jinsi mi pia nimeishikilia. Hapa Embakasi South si mahali pa kuchezea. Tunaweza kuwa tumenyamaza, sisi ni wapole watulivu, lakini sisi sio wachache. Hawa mama nimewashukuru sana, na mzidi kuwa na msimamo, lakini Mombasa wasija.
Twasija.
Asanteni.
Well done.
Just some few questions for Mheshimiwa. I'm Victor Msafi from Victor Msafi TV. Watu wanauliza kama 2027 wanakutarajia utakuwa kwa debe ama siasa sasa hivi wewe ni kingmaker.
Wamama mnasemaje? Hiyo nataka nyinyi mujibu.
Ako kwa debe.
Ako kwa debe.
Ako kwa debe. Ako kwa debe tena.
2027
Chairman unasemaje?
Simba wa Embakasi South.
ni Sumra.
Umesikia? Ni wananchi. Kuna wale wengine wanajipendekeza kusimama.
Mimi sina haja ya kukampeni, mimi sina haja ya kwenda kutengeneza jina. Ile kazi nimefanyia wanyonge, jina inaenea. So kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini naomba chama, naomba baba, vile Prime Minister anasema, wasiniambie nikae kando. Last time nimekaa kando, watu wanaumia, including Wakamba, including Wakamba. Huyu mbunge ako pale asha shiba ya kutosha, mwanzo ako na kesi na Auditor General, hii milioni 100 ya basari amepora, ajibu, na sisi tutampeleka kotini. Basari hazifiki, na Mawathe amekula milioni 100. Sisi tuliona kwa runinga, sio mimi nasema, na watu wananyamaza. Sisi tunataka kujua hiyo basari amepeleka wapi. Mimi kama Sumra sina ukabila, kila kabila ilikuwa inaangaliwa vizuri. So Embakasi South kwa debe na
Na Mombasani.
Mheshimiwa, swali ya mwisho. Mheshimiwa, umeongelea kuhusu kukaa kando. Wakikwambia ukae kando hutakubali. Labda 2027 akisema pia ukae kando.
hiyo ndio kitu naona Prime Minister amesema.
Tumekataa.
Wananchi wamekataa.
Tumekataa.
Sasa wananchi wamekataa,
No zoning.
Sisi kama wanachama cha ODM tumekataa mambo ya zoning.
Yes.
Hiyo ndio msimamo yetu, na sisi kama machairman na wale watu wote wanataka kuwania viti Embakasi South.
Yes.
Hiyo ndio msimamo yetu, na hata iwe ikianzia huko kwa president mpaka hapa chini kwa MCA, hatutakubali zoning, na baba tunakuomba, hakuna mambo cha zoning.
Na ninataka kuambia ukweli, Chairman Steve Apindi amesimama mara nne. Last time aliambiwa awachilie Jubilee, huyu alikuwa aende akuwe MCA, lakini kwa heshima na upendo wa baba, mimi na chairman tukasema baba kama amesema amesema, huyu alikuwa akuwe MCA.
Yes. Amesema.
Na kama zoning inafanywa Westlands, Jubilee alikuwa MCA, mtu wa ODM alipewa, mbona hapo Embakasi South tunabaguliwa? Tunataka election board iangalie ukweli, popular people on the ground ambao unatakiwa na wananchi wasiwekwe kando. Steve Apindi is popular na mara hii hatutakubali kuzoniwa. Mimi as Embakasi South and the larger Embakasi, Embakasi East, West, South and Central, mimi ndio captain. Mimi najua nani ni popular. Kwa hiyo watu wasiende kwa maofisi wakule mahongo na wapatie certificate. Mara hii Apindi lazima apewe hiyo certificate yake.
Yes.
Nina swali. Tumeona kuwa mheshimiwa umekataa mambo ya zoning. Na iwapo chama cha ODM bado kitasimama kidete na swala hili la zoning, kwako wewe bado utabanduka kwa chama cha ODM ama bado utasimama na msimamo wako kwa chama cha ODM?
Mimi nataka hii kitu mwanzo Prime Minister ajibu, ndio mimi nijibu. Prime Minister, ongea.
Mimi nataka kusema hivi, hii mambo ya zoning ndio nataka kuongelea sana sana. Raila Amolo Odinga ni mzee wetu na ni baba wetu, ni mtu ambaye anasikia maneno. Kwa hivyo hii maneno yenye mnatuuliza hapa, Raila Amolo Odinga ataielewa vizuri sana, kwa sababu chama ya ODM ndio chama ambaye haina corruption Kenya mzima, na ndio kwa maana ODM imekaa. ODM tumeona imetoa Babu Owino, kijana mdogo, akiwa anashindwa na timu wenyewe pale Westlands, akaletwa Embakasi East, sasa ni mbunge. ODM imefanya tukaona Sifuna alikuwa amekataliwa na watu wa kwao Wabukusu wenzao, baba akamleta hapa Nairobi akakuwa senator. Courtesy of Baba Raila Amolo Odinga. ODM, the same same ODM tumeona imetoa Simba Arati akiwa anakata mboga Dagoretti kona hapa kwa kibanda, ikampeleka saini governor Kisii. ODM tumeona imetoa Moses Kajwang' akiwa nobody, akamtoa huko saini senator. ODM tunajua itasimama na Sumra kwa sababu Sumra tunajua kabila yake ni wachache, na wakati wanafanya zoning, hao watu wenye kabila zao ni wachache wanawaconsider aje?
Yes.
Tunaambia Raila Amolo Odinga, na tunajua ni mtu mwenye ako na utu, hurumia watu kama hawa. Hawa ni watu ambao hawana ukabila, kwa sababu huyu Mawathe sasa anaongea Kamba kwa nini? Kwa ofisi. Wakamba wenzake wanaenda wanaongea Kamba. Huyu Sumra hakuna kabila yake mwenye ataongea na yeye. Mimi nikienda sitaongea naye Kijaluo. Kwa hivyo tunataka mtu kama huyu ndiye mtu ambaye anasikia maoni ya wananchi. Kwa hivyo tunaambia baba yetu Raila Amolo Odinga, consider watu kama hawa. Na sisi kama wananchi, round it ni kuforce vitu. Huu mwaka huu ni mwaka wa kuforce.
Yes.
Kama watakataa kutuletea, tutachukua kwa fujo.
Yes.
ODM ni chama ambaye saa zingine nafika saa zile tunatumia kifua.
Yes.
Kama itakuwa imeshindikana, tutatumia kifua kuchukua hiyo chama.
Yes. Yes.
Kwa sababu Sumra kama tutamsaidia, hakuna mwenye atasimama na yeye.
Yes.
Na swali la mwisho kama utaniruhusu mheshimiwa, kama wewe mheshimiwa ambao unasimama Embakasi South,
Maybe tuongelee siasa za Nairobi, unazionaje wewe kama mheshimiwa? Wewe una support wapi?
Hey, Nairobi ni zoni ya baba bwana. Nairobi ni ODM. Baba aliposhika mkono na Ruto, umeona maandamano hata moja?
Hakuna.
Baba alituambia tulieni, si tulitulia?
Yes.
Ndivyo.
Eh?
Yes.
Yes.
So Nairobi, hata mtu yoyote ajaribu kuja Nairobi ataona moto. Nairobi ni kwa baba. Nairobi kwa nani?
Kwa baba.
Kwa baba.
Raila Amolo Odinga.
So speaking about Nairobi County, maybe chenye tunauliza vile tunavyojua Babu Owino ni kijana wako ambaye wewe ndio umemnurture wewe na baba, lakini sahii amesema anaenda kuvie for Nairobi gubernatorial seat, of which anasema iwe ako na ODM backing ama no, is going for Nairobi gubernatorial seat.
ODM.
What's your take on that?
Prime Minister.
Mimi nataka kujibu hiyo nikisema hivi.
Hufai kuchukua zote.
Babu Owino ni kijana wetu na Babu Owino pia ni kijana ambaye amesoma na kuna akili zake. Babu Owino si mjinga. Babu Owino Raila amemtoa Westland akiwa anashindwa huko na timu ya Nyonyi. Babu Owino hawezi toroka kwa ODM. Kwa sababu gani Babu Owino hawezi toroka kwa ODM? Hapa Nairobi tumeona ujinga mingi sana. Walituletea Mike Mbuvi Sonko. Hao watu wakishaonanga uko popular, wanakufanyanga nini maneno mbaya sana. Walileta Mike Mbuvi Sonko, wakajifanya Mike ameshinda. After 3 months waka impeach nani? Mike Mbuvi Sonko. Wakamweka mtu wao. Saa hii walituletea Sakaja, Mr. Dimpleman, Mr. Denguman. Saa hii tumeona Sakaja amefanya kazi. Saa hii juzi alikuwa anataka kuimpeachiwa. Kama si Raila Amolo Odinga angeimpeachiwa. Ndio kwa maana tunaambia Babu Owino. Babu Owino, hata kama unataka kusimama governor, simama ukiwa na luck, ukiwa na Raila the Father, Raila the Son na Raila the Holy Spirit.
Spirit.
Ndio uweze kutoboa hiyo kitu.
Amen. Amen.
Without Raila the Holy Spirit, hao watu bado watakuimpeach.
Yes.
Kwa sababu tunajua wenye hatutaki hapa Nairobi. Usijifanye ati hao watu wanakupenda kuliko watu wetu. Watu wenye wanakupenda Babu Owino ni watu wenye wamevaa nguo kama hii.
Yes.
Yes.
Wale watu wenye wanavaa koti kubwa kubwa wakupendi.
Yes.
Kwa hivyo wao watu wanaweza kupitisha governor na wakuja wakuimpeach. Lakini kama hutaki kuimpeachiwa, kuja upatane na Raila the Father, Raila the Son na Raila the Holy Spirit.
Holy Spirit. Amen.
Mimi umesema swali muhimu sana. Babu Owino ni mtoto namlea. Mimi ni baba wa Embakasi yote, na mimi nitakalisha babu. Babu anafanya siasa yake, is a good boy. Na mi najua, wajua kuna kitu inaoneshana watu wanakasirika, watu wanapendana. So babu ako na vision na ni kijana wetu, lakini msijali, ni kijana namuita hapo, tunakalisha vile Prime Minister sema lazima apate endorsement ya baba. Na nilisema babu, you have got a good future. Babu, you are the president of Kenya very soon. But wewe fuata line moja, ukijiderail kijana wangu, utakuja kunikumbuka. But kitu mzuri, babu ananiheshimu, ni mtoto wangu, tunaongea, but wacha afanye kazi yake vile sasa hii anafaa. But baba ndio kila kitu. Tutakalisha na baba, baba akituambia tutafanya. Unajua baba naye anajua kupanga, na baba akisema hivyo na babu akifuata, he is the future president of Kenya.
Katie.
Eh.
Katia.
Ah.
Katie.
Eh.
Mama Network.
Ah.
Nairobi County Chair.
Chair.
Nairobi County ya.
Ah.
Catherine Okoth Tibi.
Tibi.
Catherine Okoth Mwa.
Mwa.
Embakasi South tumesema chair lady ni nani?
Catherine Okoth.
Embakasi South tumesema chair lady ni nani?
Catherine Okoth.
Chairman, chairman
Chairman ni nani?
George
George Aladwa.
Chairman wa Nairobi County ni nani?
George
George Aladwa.
Chairman ya Nairobi County ni nani?
George
George Aladwa.
Chairman ya Embakasi South ni nani?
Steve Apindi.
Steve.
Simba wa Nairobi, Simba wa Embakasi South ni nani?
Sumsum.
Simba wa Embakasi South.
Sumsum.
Nani kama wao?
Hakuna.
Wamama hai.
Hai.
Wamama hai.
Hai.
Sumra mwe.
Mwa.
Mwidi moja mwe.
Mwa.
Nakupenda baba.
Mombasani twasinja.
Wasija.
Twasija.
Okay, are you done?